Niko katika maeneo ya kaunti ya Kericho, katikati wa mji wa Kericho, na hapa niko katika hoteli moja ambapo niko nao wanajiita My Learned Friends. Wale wakili ambao, kumbuka hapo jana kulikuwa na ile uchaguzi ambapo kulikuwa na wagombea ambao walikuwa wanawania viti mbalimbali, na hivyo basi Njiru Macharia aliweza kuibuka mshindi na hivyo basi mawakili pia walikuwa nayo ya kusema kutokana na hayo. Najua kampeni ilikuwa ngumu, bwana wakili kutoka Bomet anaitwa Cosmas. Tuambie kwa ufupi tu kampeni hizo ilisha kivipi na ni hatua gani sasa ambao nini hasa inafuata kutokana na hiyo uchaguzi ambao uliweza kufanyika hiyo jana, alafu nani aliweza kuibuka mshindi?
Well, Martin, thank you very much. The elections were hotly contested between two parties, one Macharia Njeru and Professor Tom Ojienda. It was a contest of intellectuals. It was good. We did our best. And lawyers came out overwhelmingly yesterday and said and spoke about the seriousness of this election and our representative at the Judicial Service Commission. Macharia Njeru became the winner. We take this opportunity as the South Rift region, and I speak as the Secretary General on behalf of the lawyers, that we congratulate the winner. Macharia Njeru is the person we think will bring reforms, integrity, and commitment to the Judicial Service Commission. We also thank the outgoing chair, Professor Ojienda, because during his tenure he did what he could in the circumstances. He's one of our own, he's a counsel, he's our friend. Wish him well as he exits.
Naam, Bwana Sang, kutakuwa na manufaa gani kwa vile Macharia tayari ashashinda? Wakenya watakuwa na matarajio gani ama nyinyi wakili tu ndio ambao mtakuwa mnafaidika kutokana na ushindi wake?
Asante sana Bwana Martin. Kwa kweli tunashukuru IEBC kwanza kwa uchaguzi ambao ulielekezwa vizuri hivi jana.
Naam.
Tungependa pia kucongratulate Macharia Njeru ambaye ni mwenzetu kwa ushindi wake jana. Kwa kweli kazi ambayo Macharia Njeru anaenda kufanya ni ile kazi ya Judicial Service Commission. Anaenda kuwakilisha mawakili. He is a male representative in the Judicial Service Commission. Na kazi yake haswa itakuwa kusimamia maadili ya mawakili, kusimamia yale matakwa ya mawakili kote nchini, sana sana kuhusiana na judicial officers wale tunaita magistrates na judges, na ujenzi wa expansion ya our courts na kazi zingine mingi ambayo inashikana na the judicial processes na judiciary yenyewe. So kwa hivyo tungependa kumshukuru sana kwa ushindi wake, kumpongeza, na tungependa kuona mengi ambayo atatufanyia hivi karibuni. Asante.
Naam, hebu tuambie sasa kwa mwisho Bwana Kemboi, je, mliweza kufurahia matokeo hayo katika kaunti ya Kericho, alafu mpinzani wake pia anafaa kufanya nini?
Oh, thank you very much, Martin. If you look at the matrix of elections, it was 50-50 basis, because at the end of the day, the young lawyers came in large numbers. They fought it for their own. But this does not mean that the fact that there were two candidates should make young lawyers to be divided along the professional lines. So in that regard, I would say it was a point of order where the all issues were canvassed and each candidate were given the preference.
Naam, hawa ni mawakili ambao wanasimamia katika maeneo ya kusini mwa bonde la Ufa wakitoa hisia zao kutokana na ile uchaguzi ambao uliweza kufanyika hiyo jana, wakisema kwamba waliweza kuridhika na hiyo uchaguzi ambao uliweza kufanyika ambapo Njiru Macharia aliweza kuibuka mshindi. Ni taarifa ambao mawakili hao kutoka kaunti ya Kericho waliweza kusherehekea, na hivyo basi siku ya leo bado wataendelea kusherehekea kutoka hapa kaunti ya Kericho.